Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kila mmoja anafahamu kabisa kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameweza kurudiana, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakihusisha na kujiuliza kwamba kwa sasa hivi Tanasha Donna Oketch atakuwa anazungumza lugha gani au anazungumza kitu gani kutokana na Zari the Boss Lady kusemekana kwamba amerudiana na Diamond Platnumz. Lakini tu nikwambie kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wako strong enough sana, na ameweza kuposti picha yake fulani akiwa beautiful one na kusema kwamba it is a little things, na kusema kwamba kama hivi hapa ni vitu vidogo sana. So bana, kitu hicho hapo kinaonekana kama vile Tanasha Donna Oketch kupuuzia yale mahusiano ambayo ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na ndio maana unaona kitu kama hicho hapo ameweza kukiandika, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuumia sana, lakini Tanasha Donna Oketch ameweza kujibu vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kisomi zaidi, na kila mmoja amekuwa haamini kitu ambacho kingeweza kutokea kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bana, Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda ama wakihitaji sana ule uwepo wa Diamond Platnumz, lakini bwana si hivyo. Diamond Platnumz anaonekana akiwa na maisha yake tofauti sana, na akionekana kabisa kitu ambacho amekuwa akikifanya kimekuwa na maana kubwa sana kwake, na mtu yoyote asingeweza kufanya chochote kutokana na situation ile pale. So mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wapo clear kabisa na wakiamini kabisa vitu kama hivi hapa ni vitu vidogo na haviwezi kumchanganya kabisa katika maisha yake. So kitu hicho hapo kinamfanya Tanasha Donna Oketch awe mwanamke ambaye ni strong na mwanamke ambaye hawezi kubabaishwa na mtu yoyote, bali ataendelea kuwa mwanamke wa shoka na ataendelea kuwa mwanamke ambaye amekuwa akiaminiwa na watu wengi sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa akifanya vitu vyake ambavyo anaamini kabisa yeye vingeweza kumsaidia katika maisha yake, lakini pia vingeweza kumsaidia kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akithinki kwamba kitakuwa clear kwake na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumzuia wala kumpinga. So bwana, vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakisinki kutokana na Tanasha Donna Oketch kwa vitakuwa vikiwaumiza wao wenyewe, lakini Tanasha Donna Oketch ni kama vile hana moja wala mbili, na akiendelea na maisha yake kama kawaida na hataki stress zozote na kila kitu kwake akichukulia easy. So kama Tanasha Donna Oketch, sijui Zari the Boss Lady wamerudiana Diamond Platnumz, sijui vikatokea vile, yeye hivyo havyoconsider kabisa, anachoangalia yeye ni maisha yake lakini na mambo yake. So watu wengi wamekuwa wakimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa kuwa na moyo fulani hivi wa chuma, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kureact, angeweza kufanyeje, lakini at the end of the day amekuwa akija na vitu simple sana, vitu ambavyo vimekuwa vikiumiza kichwa sana wapinzani na watu ambao wamekuwa hawamkubali Tanasha Donna Oketch, na wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the smart girl ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimkubali sana. So bwana, Tanasha Donna Oketch hawezi kuumia kwa chochote kile, ambapo kama kuna mtu ambaye anathinki kwamba Tanasha Donna Oketch ataweza kuumia kwa sababu eti Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady, basi kitu hicho hapo inabidi asahau katika kichwa chake, lakini pia inabidi asahau katika fikra zake, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anajitambua, lakini ni mtu ambaye anaelewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya na ni mtu ambaye amekuwa akimove on na maisha yake, hivyo asingeweza kusumbuliwa na mtu yoyote katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimsaidia sana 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 Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kabisa haumii wala nini kitendo cha yeye Zari kutaka kuolewa na Diamond Platnumz au la, na siku zote amekuwa mtu ambaye akielewa vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, lakini pia akitambua kwamba yeye kama yeye amekuwa akijua nini anafanya na kitu gani ambacho sio kizuri kwake na kipi ni kizuri kwake. So bwana, Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mama ambao wanaonekana kabisa hawana shida na Tanasha Donna Oketch, lakini pia Tanasha Donna Oketch hana shida kabisa na Mama Diamond Platnumz, na ndio maana siku zote ni kama vile Mama Diamond Platnumz anampenda sana Tanasha Donna Oketch na anatamani sana Diamond Platnumz angeweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye ana think negative kuhusiana na Mama Diamond Platnumz, mimi namshauri tu kwamba Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni waelewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya mama ambao anajitambua sana. Kwa hiyo kama vile ukimpa ubaya unaamua tu kumpa ubaya, lakini ni mtu ambaye upo straight sana, na ukikosea kusema za ukweli Mama Diamond Platnumz anaweza kukuchana live. Lakini Mama Diamond Platnumz anaonekana na anaonyesha ustaarabu mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hichi hapa ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfariji sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa ana like vile ambavyo Mama Diamond Platnumz amekuwa akiact kwake. So bwana, wale wambea ambao walikuwa wanahisi kwamba sijui Tanasha Donna Oketch hajui kupika, Tanasha Donna Oketch vile, Tanasha Donna Oketch vikaenda vikarudi, basi inabidi tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the beautiful girl, lakini she is one female girl ambaye kusema za ukweli amekuwa akijua kila kitu na amekuwa akijua kupika. So kama kulikuwa kuna fitna za watu fulani ambao walikuwa wanasema kwamba sijui Zari the Boss Lady anajua kupika kuliko Tanasha Donna Oketch au Tanasha Donna Oketch hivi hajui kupika, basi ujua tu hao hapo wako wrong na walikuwa hawamjui vizuri Tanasha Donna Oketch, na ndio maana walikuwa kibwata na kubwetuka, kwa sababu wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Lakini kama angekuwa anamjua kiundani kabisa Tanasha Donna Oketch, basi wasingeweza kuongea, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana she is very smart girl na mwanamke ambaye anajielewa kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kila mtu akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa vile ambavyo amekuwa akifanya na akipika. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy, utakuwa umeburudika. So ni time yako hii hapa ya kuweza kuchangia na kudrop comment yako hapo chini kusema chochote kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia. So unaweza kucomment, lakini kwa kutumia lugha fulani hivi safi sana, lakini yenye staha. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.